Kongamano la kuadhimisha miaka 9 tokea kufanyika kwa maridhiano ya kisiasa yaliyoondosha siasa za chuki, ubaguzi na uhasama limefanyika Zanzibar, huku jeshi la polisi likiingilia kati kwa kuamuru kongamano hilo lisimamishwe na kutaka mwasisi wa maridhiano hayo ya Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad, atolewe kwenye ukumbi wa Beit Al Yamin na kupelekwa makao makuu ya polisi ya Madema. Mwenzetu Salma Said toka Zanzibar anaarifu zaidi.
Agizo la polisi letu wakati mjumbe wa kamati ya maridhiano Iriami poutangazia ukumbi mnamo saa 6 mchana kwamba wanalazimika kusitisha kongamano hilo kutokana na amri ya polisi.
Amri mapolisi wa kutoa mali yote mmeona na wanahimiza tulifunge. Kwa hiyo mimi nikasema kutangaza tunalifunga. Kwa hiyo kwa heshima daima tushikamane. Sasa hivi tumekuwa wengi zaidi. Salum Mwalimu Chadema, tumekuwa sisi ACT, CCM wamo humu, tumekuwa wengi katika mshikamano. Maridhiano yamezidi kuwa makubwa hapa na bara. Pole pole tunyanyuke tuelekee nyumbani. Asanteni sana.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mjini Magharibi Tobias Sedoyeka baadaye alizungumza na waandishi wa habari na kukanusha kwamba walitoa agizo na badala yake polisi walikuwa katika doria ya kawaida, walikuta watu wameshamaliza kongamano hilo. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe alisema kwa muda mrefu Maalim Seif anatumia busara za hali ya juu ili kuhakikisha Zanzibar inabaki salama.
Niwaambie tu kwamba kwa muda mrefu Maalim amekuwa ni mtu ambaye anatumia busara za hali ya juu kuhakikisha kwamba Zanzibar inabaki na utulivu ili wananchi waweze kuendelea na shughuli zao mbalimbali za maisha, za kijamii. Wazanzibari wana ukomo wa uvumilivu, ni wanadamu kama wanadamu wengine wowote, na polisi waache kutumia busara za Maalim Seif.
Wakati Maalim Seif anatolewa ndani ya ukumbi, tayari alishawasilisha mada yake na kufuatiwa na aliyekuwa mwanasheria mkuu Othman Masoud, baadaye mzee Hassan Nassor Moyo, ambapo wote kwa pamoja walisisitiza umuhimu wa kuendelezwa kwa maridhiano licha ya kutokuwepo. Siku kama ya leo mwaka 2010, Wazanzibari kupitia kura ya maoni walichagua kwa asilimia zaidi ya 60 kuongozwa kwa mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa ambayo kwa mara ya kwanza iliundwa baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2010 na kuongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein, huku Maalim Seif akiwa makamu wa kwanza wa rais. Hatua hiyo ilifikiwa baada ya Maalim Seif akiwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF kukutana kwa faragha na aliyekuwa rais wa Zanzibar Dr. Aman Abeid Karume na kukubaliana kufuta siasa chafu za ubaguzi, chuki na uhasama. Mkutano wao ulifikia kilele Novemba 5, 2009. Salma Said, DW, Zanzibar.
Na katika siasa za kimataifa, Ujerumani inachelea kujiunga na